Baada ya tangazo la Raila Odinga na kundi lake la muungano la Azimio One Kenya kwamba watafanya maandamano makubwa katika jiji la Nairobi ambayo huenda yakasimamisha shughuli za biashara katika mji mkuu wa Kenya, utawala wa Rais William Ruto wa Kenya Kwanza hauchukui nafasi yoyote. Alipomtahadharisha kiongozi wa Azimio dhidi ya uporaji na uharibifu wowote wa mali ya Wakenya, mkuu wa nchi katika muda wote wa wiki iliyopita pia alijitolea kutetea maisha ya Wakenya. Bwana Ruto kinyume chake ameanza kuwaweka wafanyikazi wake wa usalama katika hali ya tahadhari ili kushughulikia aina yoyote ya machafuko ambayo yanaweza kutokea, kwa kuwa maandalizi ya hatua ya halaiki yanaendelea huku wafuasi wa Azimio wakiahidi kujitokeza. Serikali ya William Ruto imeanza kupeleka maafisa wa polisi jijini, haswa katika eneo karibu na ikulu ya Nairobi. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya hivi punde kama ilivyotumwa na MCA wa Kileleshwa Mheshimiwa Robert Alai ambaye pia ni mwanasiasa mashuhuri wa Azimio. Kiongozi huyo wa Azimio anadai kuwa utawala wa William Ruto unadaiwa kupeleka kitengo cha usambazaji haraka RDU, kitengo cha wataalamu kinachotumiwa hasa katika maeneo yanayoonekana yenye matatizo. Mbunge huyo wa kaunti pia alishiriki picha za lori za polisi ambazo ziliripotiwa kuwa ndani ya kilomita 2 kutoka Ikulu. Mwanasiasa mashuhuri wa Azimio alisema kwamba waoga wameshughulikia kila kitu katika RDU, akisema kwamba Ikulu ina vifaa vya usalama ndani ya eneo la kilomita 2. Aliwataja Ruto na washirika wake kuwa waoga, akiteta kuwa Kenya haijawahi kushuhudia utawala unaotisha hivyo. Mheshimiwa Robert Alai pia alidokeza kuwa kitendo cha Ruto kujipenyeza katika mashirika ya serikali na watu wa kabila lake ni ishara ya ukosefu wa usalama. Alimalizia kwa kuwaambia wafuasi kuwa maandamano bado yanaendelea. Kikosi cha Azimio kinaonekana kuwa tayari zaidi kutekeleza operesheni iliyopangwa kwa njia zote, kinyume na vitisho kutoka kwa serikali, na maafisa wa Azimio wameapa kujitolea kila kitu ikiwa itabidi. Mheshimiwa alikuwa amesema kuwa roho yake itadumu hata ikiwa serikali itaamua kumuua na kuongeza kuwa yuko tayari kujitolea chochote ili kuwalinda Wakenya. Je, unafikiri RDU ya Ruto itazuia umma wa wafuasi wa Azimio kutoka tarehe yao ya maandamano? Kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya upate kusubscribe kwa taarifa zaidi.